Karibu katika Uga wa Michezo Afrika, kipindi kinachoangazia matukio ya michezo kote barani Afrika, ikiwa ni ndani na nje ya viwanja. Mimi ni Lynn Wachira nikiwa hapa mjini Nairobi. Tulionayo wiki hii.
Zimbwe Junior anaweka ndani kule, amelala leo.
Tunaangazia soka ya Tanzania ambayo hivi karibuni imekuwa kivutio kikubwa barani Afrika. Tunazungumza na mchezaji wa Manchester United Odion Ighalo kuhusu ndoto yake, imani na kufariki kwa dadake. Mshikiliaji wa rekodi ya dunia ya marathon Brigid Kosgei anazungumzia jinsi alivyojituma ili kupata mafanikio katika riadha. Ndio mashindano pekee ya kimataifa ya riadha kufanyika barani Afrika mwaka huu. Tunaangazia changamoto ambazo wanariadha wamekumbana nazo msimu huu. Shukran kwa kuungana nasi katika BBC Michezo Afrika. Na wiki hii tunajivunia sana kuwa na mgeni maalum kutoka Tanzania, Barbara Gonzalez. Ni afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Simba, mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania na mwanamke wa kwanza kabisa nchini humo kushika wadhifa huo. Karibu sana Barbara hapa Michezo Afrika. Na sababu kuu ya Barbara kuwa hapa ni kwamba kipindi kitakita mizizi zaidi kwenye soka la Tanzania ambalo katika miezi kadhaa iliyopita limekuwa kivutio kikubwa kwa macho ya wengi barani Afrika. Ni kwa nini? Tutakuwa na taarifa ya kina kubaini, lakini kwanza tumfahamu zaidi mgeni wetu. Barbara, afisa mkuu mtendaji katika timu ya wanaume ya kutajika sana nchini Tanzania. Si kazi rahisi, wewe ni mwanamke, si jambo la kawaida tuseme. Tayari umetulia kwenye kiti?
Kabisa kabisa. Unajua imekuwa mwezi mmoja saizi. Nimeanza tarehe 5. Alafu nimeona kwamba kila kitu imeenda vizuri, nimeanza vizuri. I think niko very settled kwa kweli.
Na ukisema umeanza vizuri, unaweza labda tu ukatueleza siku za kwanza, labda wiki za kwanza, maisha yakawa ni vipi? Pakawa na tetesi hapa na pale kwamba mwanamke vipi awe kiongozi katika timu ya wanaume. Yaani mambo yamekuwa ni vipi, tueleze tu.
Nimepokelewa vizuri, watendaji wote ndani ya ofisi pamoja na wachezaji, benchi la ufundi wote wananifahamu. Baadhi ya wachezaji wananijua kwa sababu mimi nilikuwa napambana nao kwenye contract negotiation, so kunitambulisha rasmi, kukaa na wachezaji, kuwaelewa, pamoja ni kukaa na benchi ya ufundi, tutafute njia sahihi vipi tunaweza kuboresha mazingira ya team ili wapate matokeo.
Kusema kweli, wakati wa uteuzi wako palikuwepo na mashabiki ambao walitilia shaka uteuzi wako na haswa utendaji kazi wako kama mwanamke. Unadhani ni kwa nini haya yalitokea?
Duniani mwanamke akipata nafasi au kijana akipata nafasi, kuna maswali mengi. Inakuwaje? Why huyu mtu ni kijana amepata nafasi? Why huyu mwanamke amepata nafasi? Kwa sababu ukiangalia mpira au mpira kwa ujumla Afrika, viongozi wote ni wazee, viongozi wote ni wanaume. And I navunja ile stereotype. So wakiniona nasema hawezi kuelewa kwamba huyu mwanamke imekuwaje mpaka amepata hii nafasi, kwa sababu kuna question mark. But I think wao walivyofanya utafiti, wameangalia ile CV yangu na uzoefu wangu, wameridhika, wameona kwamba kwa kweli huyu mtu ana uzoefu wa kutosha na pia amepewa nafasi ya kutekeleza majukumu makubwa anayoyaweza.
Bila shaka.
Otherwise asingepewa ile nafasi.
Bila shaka, na pia mimi kama mwanamke katika michezo najivunia sana uteuzi wako. Lakini Barbara, najua kidogo ni mapema, lakini kuna wanawake wengi ambao wangependa kujihusisha tuseme na soka, uongozi wa soka, lakini kidogo wanaogopa watapokelewa vipi. Wito wako kwa mwanamke kama huyo utakuwa ni nini?
Kujituma. Unajua, ukiwa na mfano mzuri katika industry, unataka kukua ndani ya ile industry, kama ni daktari, kama ni mwanasheria, kama ni mchezaji, ukiwa na example nzuri unaweza kuona kwamba hii ndoto yangu inaweza kutimia, kwa sababu naona kwamba huyu dada alifanikiwa na mimi pia naweza kufanikiwa.
Bila shaka unawapa watu hope, unawapa wanawake wengi wito na msukumo, pia labda kuweza kujitosa katika mambo ambayo wanadhani kidogo yametengwa kando kwa wanaume, na tutaendelea kuzungumza nawe hapo baadaye. Naam, Ligi Kuu ya Tanzania ilikuwa ya kwanza barani Afrika kurejea na kuendelea baada ya shughuli za soka kusimamishwa kote duniani tangu mwezi Machi kutokana na janga la korona. Lakini pia ligi hiyo imekuwa kivutio kikubwa kutokana na uwekezaji na hamasa ya mashabiki na kuvutia wachezaji kutoka mataifa mbalimbali.
Ligi Kuu ya Tanzania hushirikisha timu 20, lakini soka la nchi hiyo limehodhiwa na vilabu viwili vikuu, mabingwa wa sasa Simba ambao wametoa mataji 21 na klabu kongwe Yanga ambao wameshinda jumla ya mataji 27.
Njano imetawala.
Hamasa ya kupindukia na uaminifu wa dhati ni namna pekee ya kuwaelezea mashabiki katika soka la Tanzania. Hii hapa ilikuwa hafla ya Simba Day, sherehe ya kuadhimisha sikukuu ya klabu ya Simba. Burudani ya kutosha akitumbuiza mwanamuziki wa miondoko ya Bongo Flava Diamond Platnumz. Sio Simba pekee walio na mipango mikubwa. Mahasimu wao wa jadi Yanga, klabu kongwe zaidi nchini Tanzania ya tangu mwaka 1935, na wao pia walikuwa na sherehe kubwa ya kujifumbua upya, kuwatambulisha wachezaji wapya na pia kuainisha mikakati yao ya kurejea kileleni. Dhihirisho lingine la hamasa ya mashabiki.
Tutambue kwamba Tanzania ni moja ya nchi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambao watu wake wanapenda mpira, watu wake wanapenda mpira na wanavipenda vilabu viwili vikubwa, Simba na Yanga.
Wa kirafiki.
Hamasa hiyo ya mashabiki hushuhudiwa viwanjani kila wiki wakati wa mechi na ndiyo inayowavutia wadhamini. Tanzania imekuwa mojawapo ya nchi chache sana Afrika ambazo mechi zote za ligi zinaonyeshwa kwenye televisheni.
Tuisila.
Tunafahamu kwamba Simba ipo ndani ya uwekezaji tayari. Yanga nayo imekuwa iko katika mbio za kuingia kwenye uwekezaji. Kwa hiyo wamekuwa wakiwatumia hata La Liga kupata ushauri ili waende katika njia ambazo wanaona ni sahihi kwenda kwenye uwekezaji.
Lakini je, kutegemea mashabiki kuwa kivutio cha wadhamini badala ya uwekezaji wa kudumu kutapeleka vilabu mbali kiasi gani?
Wanachama wengine wana shaka kama unavyoonyesha wewe shaka yako kwamba huu ufadhili itakuwaje, manake hali zinabadilika, leo ipo hivi. Sasa bado kumekuwa na shaka hiyo. Kwa Yanga bado ni mfadhili, bado hawajakuwa na mwekezaji, nayo hiyo pia imekuwa na shaka pia, kwa sababu wanachotaka wafikie hatua iwe sasa mwekezaji, ili watu wauziwe hisa, klabu ijiendeshe badala ya kuendeshwa.
Toka kama mjusi amebanwa na mlango hivi.
Kabla ya msimu mpya kuanza, vilabu vya Simba na Yanga inakadiriwa vilitumia karibu dola milioni 2 kununua wachezaji wapya. Si kiasi kikubwa ukilinganisha na kiasi kinachotumika na vilabu vya Afrika Kaskazini kuimarisha vikosi, lakini ni mara ya kwanza vilabu vya Tanzania kutumia kiasi kikubwa vile kuwekeza katika wachezaji wapya.
Mwamba huyu.
Na hivi vilabu vimekuwa vivutio na vimekuwa vivutio vikubwa kutokana na aina ya usajili wao ambao wamefanya safari hii. Wamefanya usajili mkubwa sana.
Ukiongelea ushabiki wa hapa na pale nyumbani Kenya kuna tofauti. Hapa Tanzania unapata washabiki wana hiyo passion, wanaweza kwenda uwanja, wanaweza kujaza uwanja wakipatia wachezaji wao support na pia timu.
Usajili mpya unalipa.
Ni dhahiri kwamba japo hakuna mataji ya kujivunia ya kimataifa, soka la Tanzania liko hatua kadhaa mbele ukilinganisha na mataifa mengi Afrika, na yapo mengi ya kujifunza katika msimu huu mpya, huku macho ya wengi yakimulika kuona faida ya usajili wa wachezaji wa kigeni kwa timu za Tanzania kwenye soka la barani Afrika.
Nyavu msimu huu. Tunaye
Barbara Gonzalez, afisa mkuu mtendaji wa timu ya Simba, bado yuko nasi. Naam, Barbara, timu ya Simba imehodhi sana soka la nyumbani kwa miaka mingi, lakini haijaweza kufanikiwa katika soka la kimataifa. Unadhani ni kwa nini na unapanga vipi kubadilisha mfumo huu?
Kazi yangu kama CEO ni kuboresha mazingira ya wachezaji ili waweze kupata matokeo. Kutafuta friendly games ya kutosha, kuinvest kwenye chakula, kuinvest kwenye equipments, kuinvest kwenye usajili tupate wachezaji wazuri, kuinvest kwenye technical bench iwe tuwe na watu technical wazuri kuweza kuleta team tuende mbele. So that is my goal.
Bila shaka Barbara, tutarejea kuzungumza nawe kidogo na tuondoke nchini Tanzania kidogo, tuangazie safari ya mchezaji mmoja kutoka Nigeria, Odion Ighalo. Amefanikiwa kucheza katika ligi kuu ya Italia na katika ligi kuu ya England kabla ya kuhamia China. Hata hivyo, kupata nafasi kuchezea timu ya Manchester United ni zaidi ya mafanikio yake yote katika soka.
Is the club I supported from
Nimekuwa shabiki wa Manchester United tangu nilipokuwa mchanga.
Saying this
Kupata nafasi ya kucheza hapa ni kama ndoto na ninajivunia sana kuwa hapa licha ya mambo mengi yanayonizingira.
and I'm loving it here. No matter the circumstances around, when I wake up every morning, I'm always grateful.
Nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kutimiza ndoto yangu. Ni maisha ya kuridhisha kabisa.
My kids will grow up and
Hebu tafakari, watoto wangu watasoma jinsi baba yao alivyoshabikia timu ya kutajika akiwa mchanga na hatimaye akaichezea.
read that the internet or see that their dad played for a team that he supported right from when he was young.
Ni raha iliyoje!
It means so much to me. I know now, like my agency, what I say now, you won't even know what is going on when you finish.
Nakumbuka wakala wangu akinizungumzia kuhusu nitakavyokumbukwa kama mchezaji aliyeichezea Manchester United.
They call you ex-player of Manchester United. Do you know how that?
Najivunia sana kuweza kuchezea timu nayoishabikia nikiwa mchanga.
I'm happy my passion, Manchester United, and a team
Nilikuwa nalia kila wakati Man United ilipoteza mechi.
cried when they lose and do all that. So it's a dream come true for me. In life, sometimes you never say never.
Unajua nini? Maisha hubadilika kila wakati, kwa hivyo sipendi kusema kwamba sitakifanya kitu fulani kamwe.
You understand? But for now, I'm done with it.
Lakini kwa sasa nimestaafu kuchezea timu ya taifa.
But I still keep in contact with the boys.
Bado niko katika mazungumzo na kocha wa timu ya taifa na ameniahidi kuwa mlango uko wazi.
I even the coach. So he said the door is still open for me if you guys want to come back.
Lakini nina uhakika sitaki kujihusisha na timu ya taifa kwa sasa.
Don't worry, I'm not ready for now. I just want to concentrate on the club And the boys are doing well.
Inapendeza kuona timu ya taifa inafanya vyema.
Every human have what they believe in.
Ni kawaida kwa binadamu kuwa na imani katika kitu au jambo fulani.
Some are Christian, some are Muslim, some, I don't know.
Kidini kuna Waislamu na vilevile kuna Wakristo.
Me, I'm a Christian. I practice my Christian faith, and I'm not shy, and I'm not afraid to say anywhere or any place, because I we say this couple of times, even when I was playing in Watford, United,
Mimi ni Mkristo na siogopi kuzungumzia dini yangu ya Kikristo. Ninaamini kuwa imani yangu imeniwezesha kupata mafanikio katika maisha yangu. Nilipokuwa nikichezea Watford, dadangu alikuwa na imani kuwa ningepata nafasi kuichezea Manchester United.
I'm now playing for United.
Sasa ninaichezea United na hakupata nafasi ya kushuhudia ndoto hii ikitimia.
He's gonna try to see that. I don't want to dwell on that too much because it passed
Inapendeza sana kuwa nilibahatika kujihusisha na United.
that way he made that more happy that my dream came true.
Anafurahia sana kuona kwamba ndoto yangu ilitimia.
Ni Odion Ighalo hapo. Na Barbara, ndoto ya Ighalo ilikuwa ni kuichezea timu ya Manchester United tangu utotoni. Soka iliwahi kuwa ndoto yako ukiwa mchanga?
Lazima niwe mkweli, nilikuwa nacheza nilipokuwa mdogo, but ndoto kusema kwamba nilitaka kuwa CEO wa Simba au CEO kwenye mpira nikifika 30, 40 years old, sio kweli. Imetokea, nimepokelea vizuri.
Bila shaka. Na naelewa kwamba wewe ni shabiki mkubwa sana wa Arsenali na ninajua kidogo labda bado unasherehekea kusainiwa kwa Thomas Partey, lakini matarajio yako msimu huu kama shabiki wa Arsenali, unajua zaidi ya Simba, ni yapi?
Wafanyikiwe. Unajua lazima turudi in the top 4, turudi kwenye Champions League. Mimi naona kwamba Arsenal wanaweza kupambana, wamesajili vizuri na tunawatakia kila la heri katika msimu mpya.
Okay, sawa basi Barbara, tunashukuru sana sana kwa muda wako na hasa kwa mchango wako hapa Michezo Afrika, na tunakutakia kila la heri katika uongozi wako wa timu ya Simba.
Asante, asante.
Hapo awali tuliangazia soka la Tanzania, lakini kwa sasa tunageukia riadha. Mshikiliaji wa rekodi ya dunia ya marathon Mkenya Brigid Kosgei bado anasherehekea ushindi wake wa mbio za London. Bila shaka kuweza kutetea taji lake ni mafanikio makubwa. Hata hivyo, mafanikio hayo ni matunda ya juhudi za mchwa na kujituma sana. Alizungumza na ripota wa Michezo Afrika Celestine Karoney.
Umewahi kutafakari wanamichezo kote ulimwenguni wanajituma kiasi gani ili kupata mafanikio? Tunamwangazia mshikiliaji wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Brigid Kosgei ambaye amelazimika kuishi mbali na watoto wake wawili ili kufaulu.
Watoto wangu wakati walifika 2 years exactly, nikawacha hawa, nikawachia dadangu mdogo na nikawachia pia baba yao, nikaambia chunga hawa sababu wacha niende nitafute maisha. Ilikuwa namaliza mazoezi ya morning na kuenda kuwasalamia na narudi baadaye. Yeah, nikuje niende ya jioni.
Miaka chache baadaye, Brigid alihama kabisa nyumbani kwa siku 5 kila wiki licha ya kambi yake ya mazoezi kuwa dakika 10 tu kutoka nyumbani kwake.
Yenyewe si rahisi, lakini ni vile nimezoesha hawa kwamba kila Jumamosi ama Jumapili nitakuwa na nyinyi nyumbani. Nawamiss, lakini natafutanga kila siku naongeanga na hawa. Watoto wangu wako 7 years old na hata hawana haraka na mimi, wanajua tu mama ako camp na ako ana train. So wanajua hakuna kitu yenye inakuja bure bila kutia bidii. So mimi nafadhalisha ni vumilie kwa kambi ili Niangalie hawa maisha ya baadaye.
Brigid alipitia maisha magumu utotoni. Mara nyingi alilazimika kwenda shuleni bila kula chochote. Maisha hayo ya umaskini hohehahe yanampa msukumo kutia bidii katika maisha yake ya riadha.
Yenyewe si rahisi, lakini ni vile nimezoesha hawa kwamba kila Jumamosi ama Jumapili nitakuwa na nyinyi nyumbani. Ya, nawamiss, lakini natafutanga kila siku naongeanga na hawa. Either jioni watoke shule ama asubuhi before waende. Mahali tulipitia tukiwa wadogo, sometimes tulikuwa tukienda shule hata na maybe hakuna chai, tunaenda hivyo, hakuna lunch tena, tunakula jioni ama maybe tukikunywa chai asubuhi, lunch hakuna na labda jioni ni 50-50 tena. Inanikumbusha nisirudi mahali nilikuwa, nataka niangalie maisha ya baadaye.
Matatizo ya kifedha yalimpelekea Brigid kuacha shule na akaamua kujaribu bahati yake katika riadha. Uamuzi wake bila shaka umezaa matunda. Hela ambazo amezipokea kutokana na ushindi wake katika mashindano ya riadha zimemwezesha kutoa nafasi kwa ndugu zake kupata elimu. Anachojivunia zaidi hata hivyo ni kutimiza ndoto yake ya kumjengea nyumba mamake.
Sisi tulikaanga kwa wajomba for long time. Mama yetu alikuwa hajaoleka, lakini alikuwa amezaa tu watoto yake kwa nyumbani nyumbani tu. Lakini alikuwa hajaoleka kama ameoleka kwa mtu fulani. Sasa tumekaanga kwa wajomba kwa wajomba mpaka juzi wakati Mungu alinisaidia, nikamnunulia shamba na nikamjengea, nikamwambia kaa hapo mama sasa.
Brigid kwa sasa anaorodheshwa wa kwanza duniani katika mbio za marathon upande wa wanawake. Katika mbio za marathon za Chicago mwaka jana, aliandikisha rekodi mpya ya dunia ya saa 2 dakika 14 na sekunde 4 ambayo ilishikiliwa na Mwingereza Paula Radcliffe kwa miaka 16. Bado anatafakari matukio hayo.
Bado nashangaa ni mimi kweli ndio nikimbia hivi. Nilikuwa nataka nikimbie maybe 2:17 hapo, lakini Mungu aliniwezesha kunipea nguvu.
Matumaini ya mshikiliaji huyu wa rekodi ya dunia ni kupata fursa ya kuwakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki iliyoahirishwa hadi mwaka ujao mjini Tokyo.
Mafanikio ya Brigid bila shaka ni matunda ya uvumilivu na kujituma sana katika fani yake. Tukisalia katika riadha, wanariadha wameathirika sana msimu huu baada ya mashindano mengi kuahirishwa kufuatia mchipuko wa virusi vya COVID-19. Nairobi ilibahatika kuwa mwenyeji wa mkondo wa mwisho wa msururu wa mashindano ya Continental Tour Gold. Tunadadisi changamoto za kuandaa mashindano wakati wa COVID-19 huku tukizungumza na wanariadha kuhusu msimu wa mwaka 2020.
I'm so happy to have the opportunity to race.
Inapendeza sana kupata nafasi kuja hapa na kushindana. Niko tayari kukimbia hapa.
Excited to race.
Niko na furaha sana kumalizia season hapa nyumbani.
Wanariadha kutoka zaidi ya nchi 20 walikusanyika mjini Nairobi kushiriki mkondo wa mwisho wa mashindano ya msururu wa Continental Tour Gold, mashindano ya riadha ya kwanza ya kimataifa kufanyika barani Afrika mwaka huu.
It's really nice getting
Nina raha sana kushiriki mashindano Uropa na hatimaye kuzuru Kenya baada ya miaka 16. Nilizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Hapa ni nyumbani.
It's been really nice.
Nchi yetu ya Kenya kwa riadha ni superpower. Tunaheshimiwa sana na nchi zingine. Ingawa tuko na hii shida, tunasema tu wacha tufanye hii, tuhakikishe kwamba wala athletes wanajua kwamba tuko na uwezo ya kuorganize event kama hii.
Mashindano hayo yaliyopewa jina Kip Keino Classic kwa heshima ya mwanariadha mkongwe wa Kenya Kipchoge Keino yalikamilisha msimu wa riadha ulioathirika pakubwa na janga la korona, huku waandalizi wa mashindano wakilazimika kutilia maanani masharti chungu nzima kuhusu COVID-19 kama ilivyopendekezwa na chama cha riadha duniani.
Lazima tufuatilie na tutii hiyo sheria ili wanariadha au maofficials wote au raia yote wasitumbukiza na hii ugonjwa.
Even though,
Licha ya vikwazo vya usafiri kutokana na COVID-19, nimebahatika kusafiri na kushiriki mashindano. Nimeridhika.
It's been good.
Upungufu wa mashindano msimu wa mwaka 2020 ndio changamoto kuu iliyowakumba wanariadha.
Watu wengi huenda wakashangaa ni vipi nimeamua kusafiri wakati huu wa janga la COVID-19. Mimi ni mzaliwa wa Uingereza aliye na mizizi hapa Afrika. Ukweli ni kwamba msimu wa 2020 umekuwa ni panda shuka. Hakuna ambaye angeweza kutabiri mambo yaliyotukuta, na unapopata nafasi ya mashindano basi unainyakua.
Kwa kawaida tuko na wale sponsors viatu. Na kuna kitu inaitwa tick box. Lazima ukimbie mbio fulani kwa mwaka ndio ile retainer yako isikatwe.
Mashindano ya Continental Tour Gold mjini Nairobi yalikuwa ni ya kufana, huku baadhi ya wanariadha wakiandikisha matokeo ya kipekee. Wanariadha wengi wa Kenya, wakiwemo mabingwa watatu wa dunia, walitoa ushindi katika mbio zao.
Hii mbio iko na muhimu sana kwa sababu imesaidia wenzangu wakimbiaji wenye hawakuwa wameenda nje kwa muda na wamepata opportunity kuingia list ya kukimbia. Na unajua kuna mbio zingine zenye zilikuwa zimetolewa Diamond League. So tunafurahia sana tukimbia hapa nyumbani, na naomba ikuwe every year tukuwe na hii mbio.
Bila shaka wanariadha wamekumbwa na changamoto chungu nzima msimu huu. Hata hivyo, tunasonga mbele na tunakumbuka sana tukio la Maradona la mkono wa Mungu. Lakini unajua katika riadha kunao mguu wa Mungu. Mwanariadha mkongwe wa mbio ndefu kutoka Ethiopia, Haile Gebrselassie, alizungumza na mwanahabari wa BBC Michelle Katami kuhusu nyakati anazozikumbuka zaidi katika fani yake.
Nilikwenda Atlanta kushiriki mbio za mita 5,000 na 10,000, lakini sikufanikiwa mita 5,000 na hata mita 10,000 haikuwa rahisi vile. Nilikuwa na tatizo kubwa na mguu wangu, lakini nilishinda mita 10,000. Tangu nilipoanza, ndoto ilikuwa ubingwa wa Olimpiki. Nilipovunja rekodi ya dunia, usiku huo ulikuwa wa ajabu. Mpaka sasa hivi siwezi kusahau ilivyokuwa Zurich. Rekodi niliyovunja ilikuwa ya Mkenya Moses Kiptanui, naye alikuwa amevunja rekodi yangu niliyokuwa nimeiweka mjini Hengelo. Hiyo rekodi haikuwa rekodi pekee niliyoshikilia. Sasa mbona unavunja rekodi yangu? Alikuwa wa kwanza kuja kunipa mkono kunipongeza. Nilikuwa nakimbia kila siku mita 3,000 fainali, 1500 nusu fainali. Siku tatu nikawa wa kwanza mara tatu.
Three number one. The time was fast.
Muda ulikuwa wa kasi na nilikuwa imara.
I was quite sure.
Baada ya kilomita 30 nilijua itakuwa rekodi ya dunia.
Reaching the 30 I knew, it was record. Because the last 2K was struggle.
Kilomita 2 za mwisho nilipata tabu, ilibidi nipambane na hatimaye nikafanikiwa.
Of course, I had to fight. And finally, I achieved. Number one, of course, I was amazed with my friend Paul Tergat.
Ushindi wangu mkubwa ninaoupa nambari 1 ulikuwa mjini Sydney mwaka 2000 nikipambana na rafiki yangu Paul Tergat.
The race between me and Paul Tergat, especially the last one.
Mbio hizo kati yangu na Paul Tergat zilikuwa za kusisimua, hususan mita 100 za mwisho na hata mita 20 za mwisho Paul alikuwa mbele yangu.
Until, the last Paul was, I don't say I beat Paul. I didn't beat Paul.
Sisemi nilimshinda Tergat, amini usiamini, sikumshinda.
Believe I could pass, Paul, the last It was hand of God that
Haingewezekana kumpita Paul Tergat mita 20 za mwisho. Kama ilivyokuwa mkono wa Mungu kwa Maradona, siku hiyo kwangu ilikuwa mguu wa Mungu tu.
Maradona. That day was a lack of God. Sometimes, they
Kuna picha ambayo huwekwa kuonyesha nani alikuwa wa kwanza.
front, they who was number one. Of course, people they know Haile Gebrselassie they say, oh, that's Haile.
Bila shaka watu wanajua ilikuwa Haile Gebrselassie, lakini huwezi kuona tofauti.
But you cannot see any difference. I wish to have it gold.
Na nataka ujue zilitakiwa dhahabu mbili, moja iwe ya Paul, na ndiyo maana naiorodhesha kama namba 1.
One was That is the reason why it's number one.
Ni mguu wa Mungu kweli. Naam, tumefika ukingoni mwa uga wa michezo Afrika wiki hii. Hata hivyo, tunazo habari zaidi za michezo katika tovuti yetu ya bbcswahili.com. Mimi ni Lynn Wachira, kwa heri.